Mulamwah, give me three states of matter.
Yo, matter, we have liquid, konki, fire na kufa. Hey, ati wanaume washikwe na mimba. Wewe unasema nini wewe? Unajua vile wanaume wanapenda kusahau. Unaweza fikisha hata miezi 9 unasahau huko na hiyo mimba. So nikakuja kuchange after somebody tulikuwa tuna work na wase wengine, sita mention.
Yeah. Yeah.
So like that person, tulikuwa comedians wengi, but yeye akapata chance ya kwenda bigger platform.
Mhm. Yeah. Yeah.
So like alienda na hizo vitu, una get vitu tulikuwa nafanya, so like akasonga nazo.
Yeah.
Yeah. So nikakuwa depressed, in fact nika delete social media zote. Like huyu msee ameniibia, ndio huyu kwa TV namuona anasema vitu zenye ni zangu, una get, na hakuna royalties unapewa, amekuacha pale.
Mm.
So like nikakuwa depressed kiasi, nikafuta accounts, nilikuwa na Instagram sijui ya 50K, unaona, nikafuta Twitter, everything.
Yeah. Uh-huh.
So nikae chini nipange upya, nitakama up aje tena as a new person, yeah.
Yeah. No you comedian. Ni msee saizi ako kwa TV, hata saizi ako kwa TV.
Ah, sasa kuongelea sana hiyo story.
But ni comedian tunajua.
Ni mtu tu, mbigi.
Eh, kihindi kihindi hivi.
Ni best ya, sitaki kupea any hints. Wewe utachoma, eh. Ni best yangu by the way, mpaka saa hii.
Yeah.
Yeah. Ni best yangu na namthank sana.
Mhm.
As in amemake sasa mimi at least amefanya sasa nikakuwa Mulamwah, get, ningekuwa bado ule msee. So ni msee, ningekuwa muhindi saa hii.
Ungekuwa muhindi. But saizi wewe ni Mulamwah.
Kendrick.
Na umeniambia ilifika time ukakuwa depressed. Ulidealaje na depression?
Depression mazee ni real. Unacheki, so nimemada kole, sina kitu ya kufanya.
Mm.
Niko home, hata una hata simu pekee, una get.
Yeah.
Uko tu home, wase ukijaribu kuomba msee phone uingie online, wase wanaendelea, wana prosper, wanasonga.
Mm.
So you're like, hey, mazee nitafanyaje nirudi mahali nilikuwa, una get.
Yeah. Yeah.
So uko tu ocha, hauna form, msee wako ndo ule kwa TV every Sunday unamcheki, unaona?
Yeah.
Na ukimcall ni ile anakupatia, anakuambia wewe ni call kesho, ni call jioni, niko busy sijui vitu kama hizo. Okay, like mtu alini touch, tuseme of late, like mtu kama Shiti.
Mhm. Mhm.
Mazee alini touch life yangu sana. Nilikuwa tu nimetulia kwa hao nikapata call akaniambia, "Hey, ni DJ Shiti.
Mm.
Fanya hivi, come tao to meet." Huyo ni Shiti anakupigia, una get?
Yeah. Mm.
Come tao to meet. Kufika ananiambia, "Bro, unafanya kazi poa. Unacheki.
Mm.
Do hivi, wacha tufanye video, at least niambie wasee kuna jamaa mnoma hapa wakufuate wasikize content yako." Una get?
Yeah.
So like he did a video, akasema ndio huyu ni Kolongolo Mnyanya, hiyo Kiswahili yake.
Yeah.
Akasema na niko hapa na kijana mnoma sana. Hiyo ni like kukuingiza kwa industry, una get? Na akaipost kwa page yake.
Yeah. Mm.
So like people were like, ndio huyu msee. Hiyo siku nilipata over 10,000 followers.
Yes.
Because ya hiyo introduction ya Shiti. So naweza sema alitouch life yangu sana among others. Nimetumia tu like example, but so many people hold it down for me.
Yeah.
Yeah.